Je, ni hadithi gani au kitendawili gani au nahau gani unaweza ukaitunga kwa kuendana na picha hizi unazoziona? Mfano, wanasema shukrani ya punda ni mateke. Je, wanyama wengine wanaofuata unaweza ukatengeneza kitendawili chochote au hadithi yoyote au sentensi yoyote ukaitengeneza kwa kuendana na majina ya wanyama hao? Unakumbuka tu wanasemaga neno paka, kuna paka ile ya kupaka rangi, kuna paka mnyama. Je, kuhusiana na hao wengine, basi niandalie kitendawili au hadithi au methali au msemo wote unaoenda na wanyama hawa. Bado tunaendelea. Kama wewe unasema mbuzi mnyama, mwingine anasema mbuzi ile ya kukunia nazi. Sasa je, mambo gani haya? Wewe unajua nini kuhusu mnyama pundamilia? Pundamilia ni mnyama pekee mwenye mvuto. Pia ana rangi mbalimbali za kumvutia binadamu. Nyati ni mnyama pekee mwenye uwezo mkubwa na ni mnyama ambaye anafananishwa na ng'ombe. Wengi tunamwita mnyama wa porini ama ng'ombe wa porini. Pia ni mnyama mwenye hasira kali na mapembe yake asilimia kubwa huwa yanajikunja, na anapopigana anapigana kwa kutumia kichwa chake. Inasemekana hapo zamani binadamu aligeuka kuwa sokwe. Na je, unaamini kuhusu hiyo? Huyu ni sokwe mkongwe kuliko sokwe wote ulimwenguni ambaye anapatikana kwenye misitu iliyoko Kongo. Twiga ni mnyama mwenye mvuto uliokithiri. Watu wengi huwa wanampenda sana the way alivyo mnyama huyu. Hata tembea yake huwa anatembea kwa madaha hata kama yupo kwenye matatizo. Kwa ulimwengu wa sasa wengi sana wakivutiwa na mwanamke wanasema mwanamke mzuri ana mwendo wa twiga, shingo za twiga.
Supu na chapati.
Punda ni mnyama aliyebarikiwa kusaidia watu wengi. Punda pia anafanya kazi ya kubebeshwa mizigo, japo kuna baadhi ya makabila wanafuga kwa ajili ya kitoweo. Anaweza kaliwa kama nyama zingine zinavyoliwa, lakini kazi yake kubwa ni kubebeshwa mizigo.